Mjomba Mramba, asante vile vile mwenyekiti wa tawi hili la Wekundu wa Kibamba, lakini asanteni viongozi wote wa tawi la Wekundu wa Kibamba, wanachama wote wa tawi la Wekundu wa Kibamba, wanahamasa wote na wanasimba kwa ujumla. Assalamu alaikum. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana. Tupige moja ya mwisho, si mabao yatakuwa manne. Basi wana Simba, ndugu zangu wana Simba wa Kibamba na wana Simba kwa ujumla, kwanza niseme asanteni sana, mmetisha pakubwa mno. Tumezunguka katika matawi mengi, tumeshuhudia hamasa nyingi, lakini Wekundu wa Kibamba, maandalizi yenu ni ya dunia nyingine kabisa. Nitambue uwepo wa wazee wa Simba, tusimame. Hasa tukisimama, ndugu zetu waandishi watakuwa wapati sauti, au waandishi nisimame? Basi msijali, tazungumza mara mbili. Ya kwanza nitakaa kwa ajili waandishi wapate, alafu baada ya muda nitasimama ili tuzungumze na wanasimba ambao mko hapa. Na hii ndiyo mashine ya kuongea, kwa hiyo msijali. Tuna uwezo wa kuanza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka muda wa futari bila kuchoka. Tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly hakijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo na tamani, we nafsi tafurahi, sema moyo na tamani, nafsi tafurahi, nayo na Simba hiyo nusu fainali, nayo na Simba hiyo nusu fainali.
Baada ya draw kupangwa tu, mimi nikaiona nusu fainali. Baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, Hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali. Safari hii tutahangaika naye, na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye, akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta uhuni tunakuwa uhuni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi, lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi.